Januari 2018, serikali ilitoa waraka kupiga marufuku michango kero shuleni na kwamba ni mwiko kwa mwanafunzi kufukuzwa shule kwa sababu tu ati mzazi wake hajatoa mchango fulani. Kwa baadhi ya wazazi, waraka huu ulimaanisha tofauti. Wako walioamini kwamba majukumu yao kwa watoto wao yamechukuliwa na serikali. Taasisi ya Twaweza chini ya mradi wake wa utafiti wa sauti za wananchi hivi karibuni umebaini kuwa asilimia 13 ya wazazi waliohojiwa wangependa kugharimiwa kila kitu na serikali, ikiwa ni pamoja na sare za watoto wao. Hata hivyo, asilimia 87 wangependa kuona gharama kubwa ikiwekezwa kwa walimu.
Ni kwamba wale walichagua kwamba wapate uniform bure, elimu bure, yani bora mtoto apate elimu ambayo haina manufaa ya kesho. Ni hasara kubwa sana kwa mtoto.
Waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 bado unaruhusu wazazi na wadau wengine kuchangia elimu, lakini kwa maelekezo tofauti. Wazazi na wadau wengine wa elimu wanapaswa kubaini wenyewe mahitaji ya shule na kuomba kibali kwa mkuu wa mkoa kuchangia huduma fulani katika shule, ombi ambalo linapaswa kupita kwa viongozi wengine akiwemo afisa elimu, mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya husika.
Waraka huu hauruhusu mkuu wa shule au mwalimu yoyote kujihusisha moja kwa moja na michango hii. Haya ni maamuzi ya wazazi. Sisi walimu wetu kazi yetu kubwa ni kutoa taaluma shuleni. Kwa hiyo hata lile agizo la Mheshimiwa Rais la tarehe 17 Januari aliendelea kusisitiza.
Tuipongeze serikali, imejitahidi kwa sababu kwa sasa fedha za ruzuku zinaenda moja kwa moja shuleni, tofauti na ilivyokuwa zamani kwamba fedha zilikuwa lazima zipite kwenye halmashauri afu sasa ndo ziende mashuleni. Sasa hivi zinaenda moja kwa moja kwenye akaunti za shule na zinaratibiwa vizuri na kamati za shule. Hatujapata malalamiko ya ubadhirifu wa fedha za ruzuku tangu zianze kwenda moja kwa moja mashuleni, tofauti na ilivyokuwa zinakwenda kupitia halmashauri. Sasa kama serikali tumewaamini walimu na tunawapatia fedha za ruzuku, sijui inakuwaje tunashindwa kuwaamini walimu kuratibu michango ya wazazi.
Bwana Badi Darusi ni mwenyekiti wa kamati ya shule katika shule ya msingi ya Kawawa jijini Dar es Salaam. Anaamini kwamba hili linawezekana ikiwa tu kamati za shule zitawajibika na kusimamia matumizi ya fedha zote zinazotolewa na wazazi ama wadau wengine wa elimu.
Kikubwa kilichokuwa kinatakiwa kwanza ni kuimarisha mfumo wa uwajibikaji mashuleni, kwa maana kwamba kamati ziwajibike. Lakini pili, mkutano mkuu wa shule ni mkutano wa wazazi, ndio una mamlaka ya kuweza kuiondosha shule pale inapoona, kuondosha kamati ya shule pale inapoona kwamba hairidhiki na uendeshwaji wa shule husika.
Hata hivyo, msisitizo unabaki kwamba michango yote ni lazima ipate kibali na kuratibiwa na mkurugenzi.
Na kama pia wazazi, walezi, wadau mbalimbali wanaoizunguka jamii pale ambapo shule ipo wanaona kwamba tumegundua kupitia vikao vyetu vya wazazi, kupitia bodi zetu za shule kwamba tunahitaji la kitu fulani ambalo ni upungufu pale shuleni, basi mlango mwingine uko wazi kwamba wanaweza kuja moja kwa moja kwa mkurugenzi wa halmashauri ambapo shule husika ipo, wakaeleza lile hitaji lao.
Ni kwa kiasi gani wazazi wanaofahamu na utayari huu? Ni swali litakalojibiwa wiki ijayo katika makala ya Ufunguo. Mimi ni Faraja Sendegea.